Kiongozi wa mawakili kanda ya Ziwa, lakini vile vile ndio kukua kuna kikao, mimi ndio mwenyekiti wa hicho kikao, tunaviita vikao vya Excom, na kuwa mimi ndio mwenyekiti na ndio ninayeruhusiwa kukiita hicho kikao, na kama sipo sheria basi nanielekeza nichague mtu mwingine ambaye ataendelea na hicho kikao.
Naam. Umekuwepo Dodoma wakati mkutano huu ukianza, ambao umechukua takriban siku mbili na hatimaye kufanyika kwa uchaguzi huo. Na ukinukuliwa na shirika la utangazaji la Ujerumani idhaa ya Kiswahili ya DW, ulisema mmekuja Dodoma na baadhi ya mawakili wengine, lakini mmesusa kuweza kuhudhuria katika mkutano mkuu huu wa uchaguzi wa TLS. Nini sababu hasa ya nyie kususa na kuuita uchaguzi huu kuwa ni batili, Stephen Kitale?
Uchaguzi lazima uwe ni wa haki na uwazi.
Haukuwa wa haki na wazi?
Haukuwa, naweza nikasema hivi vyote vinaendana. Lazima ili uwe wa haki ni lazima uwe wa wazi.
Naam.
Kwa hiyo ukishasema sio wa wazi basi hauwezi kuwa wa haki. Na ukisema sio wa haki basi haukuwa wa uwazi, kwa sababu hivi vyote vinaendana. Sasa kabla ya mchakato huu wa uchaguzi, mimi pamoja na viongozi wenzangu, wajumbe wa baraza la uongozi pamoja na mwenyekiti wa vijana, tulikuwa wanne kama nilivyosema mwanzo. Tuliomba tupewe minutes za kamati ya uchaguzi pamoja na kamati ya rufaa ya uchaguzi.
Kwa nini mliomba?
Tuliomba kama viongozi tujihakikishie hizi kamati ziko sahihi, zina uhalali.
Unadhani kamati hizo haziko sahihi na hazina uhalali?
Sio nadhani ni hazipo sahihi na hazina uhalali, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wajumbe ama sisi wanne ambao niliotaja tulimwandikia barua mkurugenzi mtendaji atupe taarifa zetu za vikao, ambao mimi ndio ninayehusika na wajumbe wenzangu kuchagua hizo kamati. Sasa kilichotokea ni kwamba tulipata mashaka kwamba hizi kamati katika vikao vyetu hatukuwahi kuzichagua, zinafanyaje sasa hivi, zinaendeshaje uchaguzi? Sasa kabla hujatoka na kueleza kwamba hizi kamati hujaichagua na hukuwahi kuichagua na ulikuwepo kwenye kikao, unatakiwa uwe na muhtasari wa hicho kikao kwa sababu ni kikao chako. Kwa hiyo kilichofanyika, mimi na wajumbe wanne tuliomba tupewe hiyo mitasari ya kikao kilichowachagua hao, hizo kamati ya uchaguzi, lakini kamati ya rufaa ya uchaguzi. Lakini matokeo yake hatukupewa hiyo mitasari, tulipewa utaratibu mwingine kwamba tumuombe rais, lakini tulifanya, tukamuomba rais, lakini rais naye hakakaa kimya. Haikuishia hapo, nikaona sasa hiyo sheria inaniruhusu mimi kuomba kama mjumbe wa baraza la uongozi. Lakini kuna sheria nyingine ambayo nimeitaja hapa ya Tanganyika Law Society inamruhusu mwanachama yoyote kufanya inspection na kupewa minutes ili aweze kuzikagua na kufahamu. Pia niliomba tena baraza langu la uongozi, lakini sikupewa hizo minutes ili kujiridhisha. Ndio nikaamua kwenda mahakamani sasa.
Unadhani kwa nini mikutasari hii wakili Stephen Kitale hukupewa licha ya kwamba sheria iko wazi?
Ndio maana nakueleza kwamba kuna hiyo tume, jina zuri ni haiko uchaguzi na pamoja na hiyo tume sio legitimate. Yani haina uhalali, ndio nilitaka hilo neno la Kiswahili ndio sawa.
Naam.
Haipo kihalali. Sasa ili uweze kusema ipo kihalali ni lazima uikague kama mwanachama, lakini kama kiongozi tunaruhusa. Sasa kama unaona chama kinakuzuia wewe kukupa haki ya kisheria kama kiongozi, lakini kama vile vile mwanachama ya kukagua nyaraka, hapo hakuna uwazi. Lakini pili, hakuna uwajibikaji. Lakini tatu, hakuna utawala bora.
Na nyie ndio mnasimamia masuala ya utawala bora humu ndani kulikoni?
Lakini ndio sisi hapa ndio.
Sasa hivi sasa mnaonekana nyie wenyewe kwa wenyewe hamsimamii utawala bora kama ambavyo
Ni kweli, na ndio maana sababu ya sisi tunaofahamu utaratibu wa kisheria tuliamua kutokupiga kura na kuingia kwenye huu uchaguzi, kwa sababu kuingia na kupiga kura, kwa sababu tulikuwa hatujajiridhisha na uhalali wa hii tume ya uchaguzi.
kutokuingia. Kwa hiyo mliingia kupiga kura au hamkuingia?
Hatukuingia na hatujakanyaga kwenye uchaguzi kwa sababu hii kamati sio halali. Ingekuwa halali basi sisi tungeingia, na kama ingekuwa halali, mimi kama ni kiongozi, kwa nini sijapewa mitasari?
Sasa
Mpaka nimeenda mahakamani.
tayari umekwenda mahakamani na uchaguzi ndio huu umefanyika na tunasubiriwa Mwabukusi aweze kutawazwa rasmi na kushika mikoba ya TLS kuendelea na majukumu yake. Nini kinafata kwa upande wako wakili msomi Stephen Kitale?
Kesi yangu niliyopeleka mahakamani wala haiathiriwi na yeye kutangazwa ama kutokutangazwa. Haiathiriwi na uchaguzi kuwepo ama kutokuwepo. Kesi yangu niliyopeleka mahakamani ninaomba vitu viwili. Nakosa tafsiri nzuri la neno la Kiingereza navyoomba. Cha kwanza ninaomba mandamus na cha pili ninaomba kitu kinaitwa certiorari. Mandamus ni kumwamuru mtu ambaye sheria inamtaka atekeleze jambo fulani, sheria mahakama sasa inamwamuru akalitekeleze hilo jambo. Lakini certiorari ni pale ambapo kuna maamuzi tayari, kama sisi tuliomba tupewe mitasari, tukaelekezwa twende kwa tukamuombe rais. Hayo maamuzi sio sahihi. Mtu tuliyemuomba hiyo mitasari anatakiwa atupe moja kwa moja. Kwa hiyo tuko mahakamani ili hayo maamuzi ya sisi kunyimwa hiyo mitasari yafutwe. Kwa hiyo yakishafutwa hayo maamuzi ya kunyimwa muhtasari, lakini vile vile tukipewa hiyo mitasari ndio tutajiridhisha sasa ni kweli hawa wako kihalali, ni kweli kuna wanastahili kuwa na hizi sifa kwa mujibu wa sheria. Na tukikuta sasa hawastahili, tutaenda mahakamani kufuta uchaguzi wote uliofanyika kwa sababu hawastahili. Huwezi ukasema mtu hastahili kama hauna ushahidi. Na ndio sisi tunakiomba chama chetu kitupe huo ushahidi kama mawakili na kama kiongozi ninaowakilisha kanda ya Ziwa. Nikishakuwa na hiyo mitasari niikague huu uchaguzi umeendeshwa na watu kwa mujibu wa sheria na waliteuliwa kwa mujibu wa sheria. Utapopata mitasari ukiiona sasa ndio utafahamu bwana, mbona hawa hawakuwa na sifa?
Mwazungumza ama wazungumza kwamba uchaguzi huu ni batili na mliomba nyaraka hizo ikiwemo muktasari kama ulivyozungumza, hamkupatiwa. Ndio imekutieni mashaka ya kwamba yawezekana kwamba uchaguzi ule haukuwa wa haki. Akinukuliwa ama watu tofauti tofauti wakinukuliwa mara baada ya kutangazwa kwa matokeo haya ya urais, mmoja wa wanasheria ama wakili nguli nchini Tanzania, namzungumzia Tundu Antipas Lissu, kwa kinywa chake ametamka ya kwamba ulikuwa ni uchaguzi safi na ambao ameona kwamba demokrasia imetendeka. Umekuwemo ndani ya TLS kwa muda mrefu kuanzia ngazi ya chini kabisa, na umekuwa ukipanda ngazi moja baada ya nyingine. Kauli ya Tundu Lissu inaonekana kupingana na hiki mnachokisema nyie ya kwamba ndani ya TLS ni ubatili umefanyika. Stephen Kitale.
Ni kweli yeye alikuwepo kwenye uchaguzi, mimi sikuwepo kwenye uchaguzi. Hilo ni jambo la kwanza. Yeye kuna vitu aliviona vinavyoashiria kwamba uchaguzi ulikuwa ni wa huru na haki, ila mimi nipo kwenye uongozi. Mimi ni kiongozi. Kazi yangu kubwa mojawapo ninayofanya ni kuteua hiyo kamati ya uchaguzi. Yaani moja ya vikao vyangu ni kuteua hizo kamati ya uchaguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi. Hiyo ni kazi yangu. Sasa mimi nikipata mashaka kwamba sikuwahi kuichagua hii kamati ya uchaguzi, mimi ninayechagua nikipata mashaka nikasema kwamba hawa waliochaguliwa hawana sifa za kuchaguliwa, na baada ya kupata hayo mashaka nikasema kama kweli sisi tulichagua, yaelekea labda tulikosea, tupeni mitasari. Unanyimwa huo muhtasari, upewi. Unaenda mpaka mahakamani, hujapewa.
Lakini yote hii
Hiyo inamaanisha kwamba sasa uchaguzi huu sio huru na haki.
naam.